Kusoma Qur'ani tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma harfu moja walipwa 10. Sawa? Lakini si bora, nieleweke uzuri, kusoma Qur'ani ukiitoa Suratul Kahfi kuliko kumswalia Mtume katika siku ya Ijumaa. Narudia, kusoma Qur'ani ni ibada moja kubwa kweli kweli. Mtume sallam amesema harufu moja kwa 10 na unazidishiwa zaidi ya 700 na zaidi. Lakini kuisoma hiyo Qur'ani ukitoa Suratul Kahfi, maana Suratul Kahfi imekuja kwamba siku ya Ijumaa kuna sunna ya kusoma Suratul Kahfi Ijumaa, Ukiitoa Suratul Kahfi, sura nyingine zilizobaki kusoma siku ya Ijumaa si bora kuliko kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu imekuja nasu kwamba kumswalia Mtume siku ya Ijumaa ni bora. Kwa yule atakayekaa na msafu akapiga juzuu 10 akapiga 20, tuko pamoja eh? Na atakayekaa kimya akawa anamswalia Mtume kwa wingi sana, mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atapata faida zaidi kuliko mwenye kusoma kwa wakati ule. Twaelewana? Kwa wakati mwingine itakuwa vingine. Sasa ukisoma fiqh al-aulawia ndio itakufundisha kwamba hapa ibada bora ni ipi kuliko ipi. Wakati wa sala ya faradhi ikifika, hakuna ibada bora kuipita ile iliyokuwa ni wakati wake. Tufahamiana? Hata usikie kuna ibada bora kiasi gani, lakini madhali huu wakati ni wa ibada fulani, hakutakuwa na ibada ya kuipita ile ambayo imo ndani ya wakati wake. Nyumbani kwake mtu anakuwa na nguvu eti. Nyumbani kwako we una nguvu kumpita mkubwa mwingine yoyote. Nyumbani kwako wewe ndio mwenye nguvu, ibaki yeye atumie mamlaka yake, lakini wewe ndio mwenye nguvu, sababu ndio kwenye mamlaka yako. Kwa hiyo na ibada kwenye nyakati zake zinakuwa na aula zaidi kuliko wakati ibada nyingine. Haya, wanasema inna min afdali ayamikum, hakika miongoni mwa siku zenu bora, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo faakthiru alayya, kithirisheni kwangu, minasalati fi, kunisalia. Fa inna salatakum, kwa sababu swala zenu, maarudhatun alayya, zinahudhurishwa kwangu. Fakalu, masahaba wakauliza, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah we, wa kaifa tu'ridu salatuna, vipi zinafikisha sala zetu alaika kwako, wakad harimta, na ushaoza, ai balaita, ni ushaoza ushachaka. Qala, akasema, inna Allaha harrama ala al-ardi, hakika Allah ameiharamishia ardhi, an taakula ajsada al-anbiya, kula miili ya manabii hayaozi. Manabii wameharamishiwa na waja wema jamani, si lazima manabii. Manabii ndio imekuja nususi, lakini hata waja wema waliokuwa kweli kweli, na hiyo imetokezea kufukuliwa makaburi ya watu muda mrefu, lakini wakakutikana si manabii, wakakutikana miili yao bado ipo na wala haijatiwa sumu. Mie na wewe, ukifa sasa hivi watu ukifika asubuhi basi kushaanza kuoza, kwa sababu tuna midhambi mengi. Allah atuhifadhi. Tano, wa fi sunani Abi Daudi, katika suna ya Abu Daudi, an Abi Huraira, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, imekuja bisnadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, ma min ahadin, hakuna yoyote, yusallimu alayya, atakayenisalimia mimi, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah hunirudishia roho yangu, uhai wangu, hatta arudda alayhi salam, ili nimrejeshee nimjibie salamu yake. Salamu alayka ya Rasulullah, anakujibu. Kwa maana hii tunaweza tukasema Mtume huko kaburini kwake yu hai muda wote, sawa.
Kwa sababu mimi na wewe tu hatumswali na hatumsalimia, lakini watu duniani wanamswalia na kumsalimia kila wakati, kwa maana hivyo anavyojibu tupo, ina maana ya muda wote atakuwa Allah amemrudishia roho yake kujibu tu salamu za watu. Tuko pamoja? Tunatakiwa tumswalie Mtume, lakini pia tumsalimie vile vile. Tuelewane? Sita, rawa al-Imamu Ahmad, imepokewa na Imamu Ahmad an Abi Talha, kutoka kwa Abi Talha al-Ansari qala, amesema asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliamka Mtume rehma na amani juu yake, yauman, siku moja, tayyibu nafsi, yani roho yake iko nzuri sana. Kuna siku unaamka shekhe, umeamka vizuri, vijana wanasema, na kuna siku unaamka umeharibiwa siku. Sasa siku hiyo aliamka asubuhi vizuri sana, yuko tayyiban nafsi, nafsi yake iko vizuri, ukimwangalia tu unaona kwamba mzee leo kaamka vizuri. Yura fi wajhihi albashur, paonekanwa kwenye uso wake furaha. Ukiangalia, na Mtume ndivyo alikuwa akifurahi, basi ukiangalia uso unajua mzee leo kafurahi. Na akikasirika, ukiangalia tu uso wajua leo mzee kaharibiwa siku. Yura fi wajhihi albushur, paonekanwa usoni kwake furaha. Qalu, masahaba hawajamuacha wakasema, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, asbahta alyawma, umeamka leo, tayyiban nafsi, leo nafsi yako iko vizuri. Yura fi wajhika albushur, paonekanwa usoni kwako furaha, mamama wamekufurahisha nini? Qala, akasema ajal, ndio leo nimeamka vizuri sana. Kwa nini sasa? Akasema atani ati, amenijia mjaji, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka, kwa maana malaika. Faqala, akanambia hivi, bwana, ujumbe uliopo niliokuletea, man salla alaika, atakayekuswalia wewe, min ummatika, katika ummati wako, kataba Allahu lahu, anamuandikia Allah mtu huyo, biha, kwa kuswalia huko, ashara hasanati, mema 10, wamaha anhu, na afutiwa yeye ashara sayiati, mabaya 10, warufia lahu, na ananyanyuliwa yeye ashara darajati, daraja 10. Na isitoshe, waradda alaihi mithluha, na yeye anarejeshewa mfano wa kama kile anachokipata alichomuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndio maana Mtume kafurahi sana siku hiyo. Qala Ibn Kathir, akasema Ibn Kathiri, wa hadha isnadun jayyid, hadithi hii sanadi yake ilivyokuja ni jayyid. Hadithi ya saba, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani yake amesema, man sarrahu, yoyote atakayependa, an yukala lahu, apimiwe yeye matendo yake, bilmiqyali alawfa, kwa kipimo kilichotimia. Man sarrahu, yoyote anayependa, an yukala lahu, anayependa kupimiwa matendo yake yeye, bilmikyali alawfa, kwa kipimo kilichotimia. Idha salla alaina ahlul baiti, pale anapotutaka kutuswalia sisi watu wa baiti Rasulillah. Kuna sala ya kumswalia Mtume sala peke yake, sawa eh? Na kuna sala ya kumswalia Mtume pamoja na ahlu baiti Rasulillah. Kwa hiyo anayetaka apimiwe kwa mezani iliyotimia pale anapotaka kutuswalia sisi watu wa baiti Rasulillah, faliyakul, na aseme hivi: Allahumma salli ala Muhammadin, e Mola wangu mmiminie rehma na amani Muhammadin nabii, aliyekuwa nabii, wa azwajihi, ahlu baiti zake hawa na wake zake. Sasa wale wenzetu hawa wake zake wanaona si katika ahlu baitihi, sawa eh? Na ndio huwatukana wengine kina mama Aisha Allah radhiallahu anha, lakini ni katika ahlu baiti Rasulillah. Na ndiyo maana hapa imekuja kwamba kumswalia, kuwaswalia ahlu baitihi, Anaanza kwanza Allahumma salli ala Muhammadi, Allah Mola wangu mmiminie rehma na amani Muhammadin nabii, aliyekuwa ni nabii, wa azwajihi, na wake zake pia wamiminie hizo rehma na amani, ummahati lmuminina, ambao ni mamama wa waumini, wa dhurriyatihi, na vizazi vyao, wa ahlu baitihi, na wale watu wa nyumbani kwake wote, kama sallaita ala ali Ibrahima, kama ulivyomimina rehema hizo kwa watu wa Ibrahima, innaka hamidun majidu, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa na ni majidu, ni mtukufu mwenye kutukuzwa. Unapoleta sala hii inakuwa umemswalia Mtume na pia umewatakia rehma ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi utakwenda kupimiwa kwenye kipimo kilichokuwa aufa. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Nasai, imepokewa na Abu Daudi na Imamu An-Nasai. 8, an Ubay bin Ka'bi, kutoka kwa Ubay bin Ka'bi radhiyallahu anhu kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha dhahaba thulutha al-laili, unapoondoka thuluthi mbili za usiku. Thuluthi mbili za usiku manake kwenye saa nane nane ndio thuluthi mbili za usiku Manake usiku una masaa 12, ukiugawa kwa tatu wapata 4 4 mara tatu. Sasa 4 mara 2 ni 8, kwa hiyo thuluthi mbili manake pale saa 8. Ukishaondoka haya masaa kwenye nane nane za usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama akisimama, faqala, anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, udhkurullaha, hebu mdhukuruni Allah, udhkurullaha, mdhukuruni Allah. Jaat rajifa, umeshakuja baragumu la kwanza, tatbauha radifa, limeshafuatiwa na la pili. Jaa almautu, mauti yameshakuja, bima fihi, na yaliyomo ndani ya mauti. Jaa almautu bima fihi, yamekuja mauti na kilichomo katika mauti. Qultu, sema Mtume akitangaza, mimi nikasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inni akthiru salata alaika, mimi katika ukisema mdhukuruni Allah, mimi namdhukuru, lakini nakithirisha sana kukuswalia wewe, ndio dhikiri zangu. Akthiru salata alaika fakama aj'al laka, sasa nifanye ngapi min salati, katika sala yangu nikuswalie mara ngapi? Maana umesema kidhukuruni dhukuruni dhukuruni, basi mie dhikri yangu nakuswalia sana, wende katika adhkari yangu ndio chagua nikuswalie mara ngapi? Fakama aj'al laka, ni yani nifanye idadi gani min salati ya kukuswalia wewe? Qala, Mtume akamwambia mashiita, upendavyo. Hakuna idadi maalum, upendavyo. Qultu, nikamwambia arrubu, muda wangu ninaokaa kufanya adhkari, robo ya ule muda nitumie kwa kuswalia wewe, yatosha? Tupo pamoja? Yaani kama nimeamua mimi kawaida muda ninaokaa kufanya adhkari nakaa masaa 4, je, robo ya kikao changu nikikuswalia wewe yatosha? Manake kama ni saa moja nzima, huu muda mwingine nitumie adhkari nyingine. Tupo. Arrubu kala ma shita, akamwambia upendavyo. Fa in zidta, akamwambia ukizidisha, fa huwa khairul lak, ni bora kwako. Yani muda ambao wewe wakaa kwanza wakaa, maana hapa tusipiane moyo, tunasema muda ambao wakaa, hakuna akaae bwana wewe. Wewe mazali kushakuja kuswali hapa tayari ushatoa salamu, ushaelekea kibala al-mashariki wal magharibi, wasubiri pepo tu, labda pepo punda. Si Allah kasema bwana, laisa albirra bi an tuwallu wujuhakum kibala al-mashriqi wal magharibi, kwa kule kuelekea tu mashariki na magharibi, ushaswali hapo ukatoa salamu hivi na hivi ndio basi tena. We pale umesimamisha nguzo za Uislamu, bado Uislamu sasa. Hamunielewi ningesema hivi eh? Mtanielewa tu. We unaposwali hujafanya Uislamu, Umesimamisha nguzo ya sasa, bado Uislamu ufanye. Maana si wenyewe twajua zile nguzo ndio Uislamu wenyewe. Zile ni nguzo jamani. Ukiambiwa msikiti, nguzo za msikiti, hizi nguzo sio msikiti wenyewe. Msikiti ni kitu chengine kimesimama kwenye hizo nguzo. Pasi na hizo nguzo basi utabomoka msikiti. Pasi na zile nguzo Islamu, Uislamu utaanguka. Sasa Uislamu, miongoni mwa Uislamu ni haya miamala na maadhkari ambayo utakuwa unayaleta. Kwa hiyo anasema, je, robo ya muda wangu ninaokaa mimi kuleta adhkari ni utumie robo nzima kwa kukusalia wewe? Akamwambia utakavyo, lakini ukizidisha ni aula, khairul laka, eh? Kultu, nikasema anisfu, haya nitumie nusu nzima ya kikao changu kile nikusalie wewe, halafu nusu iliyobaki nigawe kwa kufanya adhkari nyingine. Qala, akamwambia ma shiita, utakavyo, lakini fa in zidta fa huwa khairul laka, ukizidisha nusu ni bora zaidi kwako. Ndio nikakwambia kuna watu shekhe wamswalia Mtume mpaka wapangwa jina, waitwa sahibu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa ukizidisha ni bora hiyo nini nusu, eh? Qultu, nikasema aj'alu laka salati kullaha, haya nifanye kukuswalia wewe katika sala zangu muda wote naokaa. Qala, Mtume akamwambia idhan, ukifanya hivyo tukfa hamuka, utakingwa na matatizo yako yote, wa yukfaru laka dhambuka, na patasamehewa dhambi zako. Kumbe waweza ukakaa kikao cha kufanya adhkari, adhkari yako yote ikawa ni kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiingia katika babu la adhkari utakuta adhkari ukizisoma kila moja utaona bora hii. Ukisoma faida za adhkari hii utaona na kamata hii. Ukija ukikuta nyingine utasema kumbe ile cha mtoto. Lakini jamani, salatu ala nabi ni katika adhkari moja kubwa sana, lakini adhkari kubwa zaidi ni la ilaha illa Allah. Imekuja maneno Mtume amesema la ilaha illallah ikiwekwa kwenye mezani upande mmoja, sawa eh? Halafu upande mwingine viwekwe vingine vyote, umweke pembeni Allah tu peke yake, basi la ilaha illallah itanyanyua vyote. Waileta mara ngapi wewe kwa siku? Mpaka kwa ingia usiku hujafanya hiyo, kashangaa hii leo hujasema la ilaha illallah. Tupo eh? Hizo zote watu wanazileta, lakini wengine tuna taasubi mbaya, ndio maana hatuleti, au sio? Sema mimi sasa nikileta la ilaha illallah si nitakuwa kama wale nani wale. Kuna watu sitoona, ushawajua wale, ushawajua eh? Nitakuwa kama wale nani wale ambao wewe waona ni watu wabaya kweli kweli hao. Atakuwaje mtu mbaya wakati analeta adhkari? Ni muono wako tu ambao unaona vibaya, sawa eh? Ndio ile aliyosema Allah subhanahu wa la yasharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan, sitokee wanaume wakawadharau wengine, wanaweza kuwa wale wadharauli wao wakawa ni bora kwa Allah kuliko wenye kudharau. Wewe waweza kujiona ndio shekhe sana kwa sababu wafanya sana sala, wapiga kablia, wapiga baadia, tena tena kweli kweli, huachi. Tupo eh? Ukajikweza wewe ukajiona ni bora zaidi kuliko wengine. Wengine wanasali hizo swala zote unaswali wewe, lakini pia wanakamata na nyuradi vile kweli, wanapiga adhkari. Wewe hupigi. Tena hizo nyuradi si kwamba wanapiga tu, wana ile fikra aulawia, wanachagua ile ambayo wanajua hii bomba zaidi kuliko hii, ndio wanakamatana nazo. Kwa kudharauliana tusifanye, kwa ufupi.
Sawa. Hadithi rawahu Tirmidhi.